Afadhali nimekuona. Hivyo ni mume gani tangu asubuhi mpaka jioni hii? Saizi hii sijala chochote kile. Umeniacha nyumbani, unaniaga kama unaenda kazini, kumbe unaenda kwa mahawala zako. Ndo kazi yako hiyo.
Mpenzi wangu, tatizo ni nini?
Tatizo ni nini? Ina maana ulijui? Ina maana ulijui na kuuliza wewe mwanamume? Ina maana ulijui? Au mpaka nikwambie? Yaani paka yani huna hata akili za kujiongeza. Hivyo ni mume gani wewe? Eh? Umeniacha nyumbani na njaa mpaka sasa hivi. Unataka nikajiuze ama?
Mpenzi wangu, mimi sasa hivi ndo nimetoka kazini, ila nimekuletea kidogo tu ili tuweze kuemea.
Sitaki cha kidogo. Tena angalau nimekuona. Nimekuja yani hapo unaponiona hapa nimechafukwa. Unajua nimechafukwa mpaka rohoni. Nimekuchoka mwanaume wewe. Sasa nakwambiaje? Naenda kuchukua mizigo zangu na kuanzia leo mimi na wewe hapa mwisho. Utakaponiona pita hivi na mimi nipite hivi kama hatujuani. Umenisikia mwanaume? Tena nipishe.
Mdogo wangu, kwa nini unalia?
Brother, mimi mwanamke ambaye nilikuwa nampenda sana kwa dhati katika hii dunia amenikimbia. Na sasa hivi nachukua jukumu langu mimi ni kwenda kujiua, na naamini kuwa ipo siku atanikumbuka.
Hapana mdogo wangu, jambo ambalo umelichukua ni jambo ambalo lina uzito sana mdogo wangu. Mwanamke siku zote ni kiumbe ambaye ni msahaulifu sana, pia ni mwepesi wa kusahau kitu chochote kile katika hii dunia. Kwa hiyo mdogo wangu, usijiue kwa sababu ya kuachwa na mwanamke, zaidi ya kwamba hawezi kukumbuka kabisa. Kwa hiyo fanya kile kitu ambacho utakumbukwa katika hii dunia, ila sio kwamba ufanye ili ukumbukwe kwa sababu ya mapenzi. Fanya namna ambavyo alifanya baba yetu wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hapo utakumbukwa vizuri katika taifa, ila sio kukumbukwa kwa sababu ya mwanamke aliyekuacha na ukaenda kujiua katika hii dunia.
Unamaanisha nini brother?
Kwa sasa hauwezi kunielewa mdogo wangu. Cha msingi nenda kafanye shughuli nyingine, ukimaliza basi tutawasiliana. Sawa mdogo wangu?
Rafiki yangu Kizito, mjomba wangu bwana Anko Kizito. Unajua juzi nilikuwa Mkuranga kule kuangalia kazi, lakini ndio hivyo nimeshatoka. Sasa hivi niko nyumbani na mke nimemletea zawadi, nimemletea kila kitu yaani atakacho. Sasa nimekuja hapa nimesikia taarifa zako na mke wangu nimeambiwa kuwa umekuja. Kwa hiyo ni taarifa gani za kuna kazi? Kizito, uchangamke. Sasa hivi ni mjini, tsunami nimekuja na vitu vikali kutoka Mkuranga. Yaani hapa sina wasiwasi.
Ndiyo anko. Yaani anko, mimi nimekuitia hapa kwa vitu viwili.
Vitu gani hivyo? Au kuna kazi umepata?
Nimekuitia
Au mai.
pana brother. Ila nimekuitia kwa vitu viwili.
Unamaanisha nini kusema hivyo mama mawili au nini?
Yaani anko wangu, maisha haya yalishanishinda mimi, bora tu kujiua.
No, ya. Unajua kwa sababu gani?
Kwa sababu mimi mwanamke niliyekuwa nampenda sana kwa dhati amenikimbia, na sina mwingine tofauti na yule ambaye nilikuwa nampenda sana.
Sasa Anko Kizito, wanawake ni wengi, ukiachana naye chukua huyu weka ndani.
Na
Sasa wewe yani mke mmoja tu ndo naku nini naye hatuna chukua jukumu la kujiua. Kizito bwana, acha hizo bwana. Au ni matani bwana, tusitaniane matani kama hayo. Unajua anko bwana, anko Kizito, yani hapo yani mimi sitaki kabisa. Yani sitaki mambo ya kuuana au ya kujiua. Yani hapo sitaki kabisa. Yani kama nataka kunivuruga ni hapo.
anko, mimi ninachokwambia ndio hicho. Bye, mimi naondoka.
Kwa mangu kwa serious. Kizito. Kizito hii. Kwa hiyo muda si mrefu anagawa. Ila mimi siamini. Siamini kabisa. Ila Yaani Kizito amekuwaje Kizito?
Ndugu yangu Kizito, umeona kabisa ushauri niliyokupatia huna maana yoyote ile, mpaka umeamua kuja kujilaza katikati ya hii barabara.
Profesa, we pita uende zako, kwa maana mimi ndio nimeamua kuchukua jukumu hili, na pia familia yangu ndio itakayojua umuhimu wangu. Ipite gari au ipite baskeli au ipite pikipiki, we basi tu, acha vinigonge.
Hakika asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. Mdogo wangu, unampenda mke wako?
Ndio nampenda.
Sasa mdogo wangu, amka nikupe mbinu nzuri ambayo inaweza kukusaidia kumpata mke wako.
Jua, yaani ji familia yangu imekuwaje? Bado ningezaliwa hata mambele huko kuliko nizaliwe humu. Yaani wajomba zangu ameshanichanganya, ndo dada yangu ameshanichanganya. Yaani hapa yani sielewi. Kini ruke ruke. Bwana, ngoja nikimaliza hapa afu niende kwa dada yangu nimjulishe wewe mtoto wako bwana, nataka kuleta mambo yaeleweke kabisa. Yaani hapa sana. Yaani hapa nimeshavuruga kabisa yani. Nimeshavuruga. Nimeshavuruga bwana. Nimeshavuruga. Nimeshavuruga kabisa. Yaani huyu dada amewaleaje watoto? Yaani Kizito alikuwa ni mtoto mzuri sana. Hapa anaanza kuniambia mambo yote yaeleweki, eti nitunze familia, nitunze baba yake, nitunze. Sasa mimi nafanyaje? Mimi ndo hivyo hivyo mke wangu ndo ame yaani hapa napiga chabu chabu hapa. Nenda kwa dada yangu nimwambie. Sasa kanifaa ujinga kwa watoto wake jamaa waleaje? Hey. Simama hapo, simama, yaani simama hapo hapo. Simama hapo hapo. Umemfanyaje Kizito? Mbona nalalamika? Eti kuwa umemwacha, umeenda, yaani hata amekuja kwangu anasema nataka kujiua. Umemfanyaje Kizito?
Hivi wewe kaka una akili timamu wewe?
Kwa
Una akili kabisa wewe?
nimekuwa kaka, sote na mjomba.
Mjomba kazi gani?
Jamani.
Hey.
Hivi Kizito amekuja amesema kuwa umemwacha, umempigilia, umemkongelea, umemweka, yaani umempa maneno hadi ya kunaga ile. Hivi wewe unadhani nani atakuoa sasa? Unadhani nani atakuoa? Nani atakuoa?
Hey, kwa taarifa yako na huyo nini wewe mtu mwenzako huyo, nimeshapata mtu mwenye hela. Nije kwenye
Jamani, alisema ndio maana anasema Waswahili kuwa huyaone, kwa ndo unayaona sasa hivi. Kwa hiyo umemwacha Kizito ili kwa sababu umepata kibana chenye hela, chenye kukutunza, ndio umemwacha.
aswa. Yaani mimi nije kwenye familia yenu ya kimaskini. Dagaa zenyewe kwa dagaa tu za 500 zinawashinda.
Kwa nini singekuja kwa mama yake? Mama yake sana hela?
Afu mbona kielele sana eh? Unajifanya kielele.
Mimi namhurumia Kizito jamani, yule jamani.
Ona mume umekuwa watu wa misaada, si ndio?
Ila mimi nakwambia kitu kimoja. Kama ni hivi, rudi kwa mama yako, muishi pamoja, achana na huyo ambaye anakudanganyia manoti noti. Huyo sio lies, huyo atakutumia tu hapa na kuacha.
Unasemaje?
Nikwambie kwa taarifa yenu na wewe mwenzako.
Na mimi nini sasa nini? Nini sasa nini?
Hivyo kipindi anakuzaa alikukosea eti?
Ndaya.
Labda alikuzalia chooni, si ndio?
Unanikumbusha enzi za nyuma. Yaani enzi za nyuma nilikuwa in the capital in nani. Unajua mimi nilikuwa mbaya sana. Yaani nakwambia hivi.
Mcheke nenepe mie.
Mimi nakwambia hivi. Rudi kwa Kizito, la sivyo Kizito atajiua. Yaani alafu kingine Kizito anakupenda.
Kwa akijua inanusu.
Anakupenda.
Wanawake tupo wengi.
Jamani, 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 jamani.
Mimi siwezi kurudia na yeye familia ya kimaskini.
Haya. Haya, umesema na bwana wako, amesema ambaye amesema ana hela, ana gari, anaweza kukutunza. Basi nenda.
Umesikia? Nalipa basi, siwezi kuja kwenye ni ya kimaskini. Yaani tena sahau, umesikia?
Utamkumbuka Kizito.
Kama
Yaani utajuta kabisa kumwacha Kizito. Ila nakuhakikishia huenda Kizito akijiua. Akijiua, yani utaniona mimi mbaya sana. Mbaya sana. Yaani Kizito ndio mpenda Kizito. Afuna mwacha Kizito. Hajua amekutoa, yani amekutoa Mkuranga. Kule kijijini kabisa Mkuranga. Amekuta mjini, afu namuona eti hana hela.
bwana maneno mengi ya kazi gani wewe mwanaume wewe?
Haya, hamna shida.
Kwanza umenisahaulisha na njia nilikuwa napita.
Hamna shida.
Niache narudi nyumbani kwetu.
Hamna shida. Utamuona Kizito.
Mtajua nyewe wenyewe.
Akijiua Kizito.
Utajijua.
Akijiua Kizito.
Mwenyezi Mungu, naomba unipokee huko ambapo nakuja, kwa sababu mi kitu ambacho nilichokuwa nakipenda vyote vimeniachika katika maisha yangu, na sina jinsi ya kuchukua uamuzi wangu mimi tofauti na kujiua. Mungu, naomba unipokee.
Mwache aende kama ameamua kwenda, maana anayekupenda hawezi kukuacha katika hali kama hii. Mdogo wangu,